Haleluya, haleluya. Tegemea kuona wokovu wa Bwana. Siku ya leo Mungu ametupa neno ambalo amemimina ndani yangu ya kwamba usikie neno hili. Ukisikia neno hili maisha yako yatabaki kama kawaida, kwa sababu Mungu ni Mungu wa upendo wa ajabu mno. Na siku ya leo tutaenda kuona neno moja linasema furaha isiyo na kipimo, furaha isiyo na kipimo au furaha isiyoelezeka. Mungu wangu na Baba yangu, wewe umetukuka sasa. Mbingu na dunia zina usifu jina lako Mungu. Mahali hapa ninaomba Mungu kasimame. Natamani furaha yako ya Roho Mtakatifu Baba ikafunike mazingira haya. Natamani Mungu kahudumia watu hawa, kwa sababu Mungu ni watu wa thamani mno. Baba, asante sasa kwa ajili ya neema yako na ukuu wako na nguvu zako ambazo Mungu zimeachiliwa kwenye anga hili. Baba, kuhudumia yule mama, kuhudumia yule kijana, kuhudumia yule bibi, kuhudumia yule babu, kuhudumia yule mtoto, kila mmoja mmoja. Baba, kwa aliye mdogo na mkubwa, Baba nenda kamhudumie. Ninashukuru sasa kwa sababu haya yote umeyafanya siku ya leo, na utukufu wako Mungu ni mkuu mno. Ninashangaa kwa sababu mbingu zako zimefunguka kwa ajili ya kuwahudumia watu hawa. E Mungu wangu na Baba yangu, ninakushukuru mno kwa sababu umetukuka na kuinuliwa, na sasa tunakaa kimya ili Mungu wewe ukanene na kuzungumza katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Haleluya, haleluya. Siku ya leo Mungu ametupa neno hili. Ametupa hili neno la furaha isiyoweza kuelezeka. Mungu mpango wake sio wanadamu wateseke. Mungu mpango wake sio wewe upate shida. Kila inapoitwa leo Mungu anapanga kukutendea mambo yaliyo mema. Ndio mawazo yake Mungu kila inapoitwa leo. Lakini kuna watu wamekata tamaa, lakini kuna watu wamesumbuka. Lakini siku ya leo Mungu amenipa neno hili nikwambie, mawazo ya Mungu ni mazuri na amepanga kumimina furaha ndani ya maisha yako. Hautabaki kama ulivyo, maana Mungu yuko tayari kuyafanya mambo haya katika siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amepanga kuyafanya mambo haya. Furaha ni kitu gani? Furaha ni miongoni mwa tunda la Roho ambalo mtu aliyeokoka, aliyempokea Bwana Yesu, Mungu huwa anazalisha kitu kinaitwa furaha. Kwa hiyo mtu anapokuja anampokea Yesu, matokeo ya pili ni Mungu kumwachilia Roho wake Mtakatifu. Na yule Roho Mtakatifu anayemwachilia ndani ya mtu huyu anaachilia furaha. Ndani ya mtu huyu anaachilia furaha. Na furaha hii sio ya kibinadamu. Na furaha hii sio kama wanadamu wanaweza kuitoa. Ni furaha ya namna ya ajabu mno ambayo mtu anaipokea tu akishampokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ni furaha ya kipekee ambayo mtu anaipokea wakati anampokea Yesu Kristo ndani ya maisha yake. Na furaha hii haijali mazingira, na furaha hii haijali mtu huyu yuko maeneo gani. Hii furaha ambayo Mungu anaiachilia haijali mazingira. Wakati watu wanateseka, wakati watu wanasumbuka, Mungu anaachilia furaha iliyo ya ajabu mno. Mungu anaachilia furaha iliyo ya ajabu mno. Na ndio ambayo siku ya leo nimekuja nikwambie mtu wa Nengo ya kwamba Mungu amekusudia kwenye maisha yako aiachilie furaha isiyokuwa na kipimo au isiyoweza kufananishwa kwa Kwa namna yoyote ile, kwa namna yoyote ile. Ninaomba unisomee kitabu cha Waibrania sura ya 4 na ule mstari wa 8 mpaka wa 11. Nisomee kitabu cha Waibrania.
Soma kama alivyoandika Waebrania sura ya 4 mstari wa 11.
Sawa.
Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile,
Basi na tufanye bidii kuingia kwenye raha ile,
ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi.
ili ya kwamba mtu mmoja, nimesema mstari wa 8, umeanzia mstari wa 8, mstari wa 8 hadi 11.
11. Nitaanzia mstari wa 8. Maana kama Yoshua aliwapa raha, asingalinena siku nyingine baadaye.
Anasema kama Yoshua angaliwapa raha, asingelinena siku nyingine baadaye.
Basi imesalia raha isiyo ya Sabato
Basi Mungu anasema imesalia raha isiyo ya Sabato
kwa watu wa Mungu.
kwa watu wa Mungu
Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe
Kwa maana yeye ambaye ameingia kwenye raha yake amesalia mwenyewe katika kazi aliyoifanya,
katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake.
kama vile ambavyo Mungu alivyostarehe baada ya kumaliza kazi zake.
Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile,
Anasema sasa ushuhudi, anasema basi kila mtu anengo afanye bidii kuingia kwenye raha ile,
ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi.
ili ya kwamba mtu mmoja katikati yetu asianguke kwa mfano ule ule wa kuasi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa maneno ya Mungu yametuambia mambo mazuri sana ya ajabu. Akaanza huyo mwandishi kuzungumzia mtu mmoja anaitwa Yoshua. Huyo Yoshua ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa akitumika pamoja na mtumishi mmoja anaitwa Musa. Huyo Musa baada alivyokuwa akiishi miaka mingi akaendelea kufanya kazi ya uchungaji, baadaye Mungu alimtokea akamwambia, nenda ukaokoe watu wangu Israeli. Kwa sababu gani akaokoe watu wangu Israeli? Kwa sababu hawa Israeli wameteseka sana kwa kuteswa na Farao. Kwa hiyo Mungu baada ya kuona jambo lile, Mungu anaamua kumtuma Musa atoke nchi ya Midiani aende hadi Misri ili akatoe ndugu zake kwenye nchi ya utumwa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Musa baada ya kwenda nchi ile ya Misri, kweli akakuta ndugu zake wako kwenye mateso magumu, lakini neno la Mungu latuambia kwamba kwa sababu Mungu alikuwa amemhakikishia Musa ya kwamba ameona mateso ya watu wake, kwa sababu ameona mateso ya watu wake ambao wanateseka katika nchi ya Misri. Huyo Musa baadaye Mungu akamfanikisha kuwachukua hao wana wa Israeli kutoka nchi ile ya Misri. Lakini tunaona kwamba baadaye Mungu anamwambia Musa ajipatie mtumishi ambaye atafanya naye kazi. Maana yake ataongoza wana wa Israeli wakati wote anapowatoa nchi ya Misri kuwapeleka nchi ya Kanaani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu Musa akajichagulia mtumishi mmoja, na mtumishi huyo anaitwa Yoshua. Kwa hiyo huyo Yoshua, kila jambo ambalo Musa alikuwa akilifanya, mfano wakati ambapo Musa alipokuwa akipanda mlimani kwenda kumwomba Mungu, alipokuwa akipanda mlimani Mungu akimhitaji, Mungu alipanda na Yoshua, lakini tunakuja kuona baadaye mtumishi wa Mungu Musa wanaendelea wanaendelea wanaendelea, kwa sababu ya wana Israeli. Musa anapata hasira, na baada ya kupata ile hasira akaupiga mwamba mara mbili, na neno la Mungu linazungumza kwamba baada ya kupiga ule mwamba, Mungu akamwambia Musa ya kwamba hautaingia katika sehemu ya ahadi ambao nilikuwa nimekuahidia, sehemu ya Kanani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya pale jukumu hili anachua mtumishi wa Mungu anaitwa Yoshua. Anachua mtumishi wa Mungu anaitwa Yoshua. Kwa hiyo huyu Yoshua akachukua wana wa Israeli kutokea pale ambapo Musa alishia mpaka kwenda nchi ya Kanani ambayo Mungu alikuwa ameliahidia taifa la Israeli kupitia vinywa vya watumishi mbalimbali. Alikuwa amemwahidi Ibrahimu, alikuwa amemwahidi Isaka, alikuwa amemwahidi na Yakobo ya kwamba katika nchi hii ambayo leo nimekupa, uzao wako watailisi nchi hii. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu mtumishi wa Mungu Musa, huyu mtumishi wa Mungu Yoshua akalichukua hili taifa la Israeli kutoka pale ambapo Musa alishia, akauchukua akawapeleka kwenye nchi ya ahadi. Kwa hiyo Paulo baadaye akiwa na nukuu anazungumza ya kwamba kama Yoshua, nitaparudia mahali hapo, au mwandishi parudie vizuri sasa huo mstari wa 8 vizuri, urudie mstari wa 8.
8. Maana kama Yoshua angeliwapa raha,
Maana kama Yoshua angaliwapa raha,
asingalinena siku nyingine baadaye.
asingelinena siku nyingine baadaye. Twende.
9. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Si hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya makutano. Kwa hiyo anasema ya kwamba kama ile raha ambayo Mungu alikuwa amekusudia ingekuwa ile ambayo alikuwa ameinena kwa njia ya Yoshua, basi Mungu asingelinena siku nyingine. Kwa lugha nyingine mahali hapa anatuambia kwamba ile raha ambayo Yoshua alikuwa anazungumzia ya kutoka nchi ya Misri kwenda nchi ya Kanani haikuwa raha yenyewe ambayo Mungu alikuwa amekusudia. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ya kawaida, hii raha ambayo Mungu anazungumzia haikuwa raha ya wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri kwenda nchi ya Kanani. Ilikuwepo raha nyingine ambayo ilikuwa imeahidiwa kwa mtu mwingine, na mtu mwingine huyo anaitwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanafikiria ya kwamba kuja kanisani ndio raha yenyewe. Watu wengi wanafikiria ya kwamba kutunza Sabato ndio raha yenyewe. Watu wengi wanafikiria ya kwamba yale mambo wanayofanikiwa ndio raha yenyewe. Lakini siku ya leo acha nikwambie neno hili, raha yenyewe sio hiyo. Raha ambayo Mungu amekusudia ni raha nyingine, na hiyo raha ninayozungumza iko imefichwa ndani ya mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo. Anaitwa Yesu Kristo. Hii raha ambayo siku ya leo niko mahali hapa kukwambia ni raha ambayo inaachiliwa kwenye maisha yako kwa njia ya kumpokea Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii raha mtu anaipokea akiwa ndani ya Yesu Kristo peke yake. Kwa sababu gani? Tufuate kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 7, unakutana mtu mmoja anaitwa Stefano. Unakutana na mwanadamu mmoja anaitwa Stefano.
Stefano wakati alipopigwa, Stefano wakati alipoumizwa, alivyokuwa akihubiri Injili, akiwaambia watu kwa habari ya kutubu na kutoka dhambini waingie kwa Yesu, alivyokuwa akihubiri habari hizo, wale watu walikasabika wakachukia. Na baada ya wale watu kuchukia, neno la Mungu nasema kwamba wale watu wakasaga meno, wakakusudia ndani ya moyo wao kumuua Stefano. Lakini kwa sababu Stefano, neno la Mungu nasema kwamba alikuwa amejawa na Roho wa Mungu, lakini kwa sababu Stefano alikuwa amejawa na uwezo wa Mungu ndani yake, wale watu walipomlukia wakampiga kwa mawe, wakisema kwamba Injili tuwatese watumishi wa Mungu, wakisema kwamba tumpiga mtumishi wa Mungu ili ya kwamba Injili iache kuhubiriwa. Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba Stefano alivyokuwa akipigwa, Biblia inatuambia kwamba akafungua moyo wake kwa habari ya rohoni. Alivyoangalia kwa habari ya rohoni, akaona mbingu zimefunguka, na alipoiona mbingu imefunguka, Biblia inazungumza kwamba, Biblia inasema kwamba akamwona mwana wa Adamu ambaye ni Yesu Kristo amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba, au kwa lugha nyingine amekaa mkono wa mamlaka ya Mungu. Mungu amemweka kwa sehemu ya utawala, kutawala duniani, lakini kutawala hata kule juu mbinguni. Alipoangalia mahali pale, neno la Mungu linatuambia kwamba alipomwona mwana wa Mungu akawa ameona ile furaha ambayo Mungu alikuwa amemimina ndani yake, akaanza kuona sio haja tena kwa baada ya kupigwa mawe. Baada ya kuendelea kupigwa mawe, akaanza kuomba msamaha, akasema, E Mungu, ninaomba wahurumie watu hawa, maana hawajui neno ambalo alifanya. Na hilo jambo lisababishwa na nini? Ni kwa sababu ya ile raha ambayo ilikuwa ndani ya maisha yake. Hata siku ya leo Mungu yuko tayari kuimimina raha yake kwa watu wake wa Nengo walioko mahali hapa, la isiyokuwa na sababu, la isiyojali mazingira. Hata kama uko tabuni, hata kama una shida za namna gani, Mungu siku ya leo amekusudia kukufanyia mambo mema sana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ewe mtu wa Nengo ni mtu wa msingi mno. Mungu amekusudia mambo makubwa sana kwenye maisha yako. Mungu amekusudia mambo makubwa sana kwenye maisha yako. Nisomee kitabu cha Petro kwanza na ile sura ya kwanza na ule mstari wa 8. Some Petro kwanza
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8 nitasoma kama ilivyoandikwa.
mstari wa 8. Somee hapo haraka haraka.
Naye mwampenda ijapokuwa hamkumwona.
Na hebu rudia.
Naye mwampenda ijapokuwa hamkumwona.
Naye mwampenda. Ili neno alikuwa akilisema Petro mtumishi wa Mungu au mtume Petro kwa makanisa yote yaliyokuwepo duniani. Au ukisoma hapo hivi mwanzoni anasema waraka wa kwanza wa Petro kwa watu wote, watu wote waliokuwepo duniani, waliokuwepo duniani. Nenda sasa kalisomee vizuri, ehe.
Naye mwampenda ijapokuwa hamkumwona,
Naye huyu Yesu mwampenda japokuwa hamjawahi kumwona,
ambaye ijapokuwa hamuoni sasa,
ambaye sasa japokuwa hamuoni sasa,
mnamwamini na kufurahi sana
huyu Yesu mnamwamini na kufurahi sana.
kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mwampenda kwa furaha isiyoneneka au furaha isiyokuwa na kipimo. Mungu anapokuja ndani yako, Mungu anapokuja kwenye maisha yako, cha kwanza huyu Mungu haangalii mazingira uliopo. Kwa nini Mungu haangalii mazingira uliopo? Kwa sababu anajua kwamba Mungu ni kila kitu kwenye maisha yetu. Kwenye maisha yako Mungu ni kila kitu. Mtu yeyote akikaa Kwenye uwepo wa Mungu, mwanadamu yeyote aliyeko mahali hapa akiingia kwenye uwepo wa Mungu, kitu cha kwanza hatamani kitu chochote kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwanadamu yeyote akiingia mbele za Mungu, mwanadamu yeyote akiwa kwenye uwepo wa Mungu, huyu mtu huwa hahitaji jambo lolote kwenye maisha yake. Hata kama huyu mtu alikuwa ni kahaba, akiingia ndani ya uwepo wa Mungu, huyu mtu hawazi ukahaba. Huyu mtu alikuwa na njaa, akiingia kwenye uwepo wa Mungu hajisikii njaa tena. Huyu mtu alikuwa ni muongo, akiingia kwenye uwepo wa Mungu, huyo mtu haisi kudanganya tena. Huyo mtu alikuwa na lawiti na mbakaji, akiingia kwenye uwepo wa Mungu haoni haja ya ubakaji tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu Mungu ambaye anaingia ndani yake anabadilisha ile hali iliyoko ndani yake, anaachilia hali ya kiungu. Hali ya kiungu haikupi hamu ya kufanya jambo lolote. Acha nikwambie mtu wa Nengo ulioko mahali hapa, siku hii ya leo, majira mengi umeteseka, majira mengi umesumbuka, ni kwa sababu tu maisha yako hujaamua kumpa Yesu. Yesu akiingia ndani yako, hauna kitu kingine ambacho unachokihitaji, hakuna jambo lingine unalolihitaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu yeye ndio furaha yako. Mungu yeye ndio kitu ambacho unachokihitaji. Mungu yeye ndio mambo yote unayohitaji, kwa sababu neno la Mungu linatuambia ya kwamba fedha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia kwamba fedha na dhahabu na vitu vyote viujazavyo ulimwengu huu ni mali ya Bwana. Fedha na dhahabu na vitu vyote viujazavyo huu ulimwengu, yale mambo ambayo unahitaji yote yako ndani ya Mungu. Ukiwa ndani ya Mungu, hata kabla hujapata mambo hayo, Mungu akiwemo ndani yako, unajihisi umepata kila kitu, kwa sababu yeye aliyenacho kila kitu kwenye maisha yako. Mungu anapoingia ndani yako, anaenda kuviachilia vitu vyote kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wazungu wanaita satisfaction. Unahisi utoshelevu kwenye maisha yako. Mungu anapoingia kwenye maisha yako, kitu cha kwanza anachokimimina, anamimina utoshelevu. Hata kama watu watakucheka, hata kama watu watakuziaki, hata kama watu watasema maneno ya namna gani, lakini kwa sababu uko ndani ya Mungu hautajisikia ya kwamba unahitaji jambo lolote. Hata kama mtu atakupiga kwa mapigo ya namna gani, kwa sababu Mungu yuko ndani yako, hautajisikia kuhitaji jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Nengo, haleluya. Watu wa Nengo, haleluya. Watu wa Nengo, haleluya. Nikupe mfano mwingine. Wapo mitume, Yesu alipokwisha kuondoka aliacha mitume 11, kwa maana mtume wa 12 alikuwa ni Yuda Iskarioti, ambaye shetani tayari alikuwa ameyanasa maisha yake. Hao watu waliachwa kwenye changamoto kubwa sana, kwa sababu walikuwa wamezoea wakiwa na Yesu hakuna jambo lolote ambalo linashindikana. Wakihitaji chakula, Yesu Kristo alikuwa na uwezo wa kuwapa. Wakihitaji fedha, kwa sababu Yesu alikuwepo, walikuwa na uwezo wa kupata fedha. Wakihitaji jambo lolote, kwa sababu Yesu alikuwepo, walilipata. Lakini baadaye Yesu alipokwisha kuondoka, neno la Mungu nasema kwamba ikatokea ghadhabu kubwa sana katika taifa la Israeli. Watu wakaanza kuteswa, watu wakaanza kupigwa, watu wakaanza kusumbuliwa. Lakini kwa sababu Yesu Kristo aliwaambia ya kwamba mimi ninaondoka, lakini nawaletea msaidizi, na huyo msaidizi anaitwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba baadaye siku 50 baadaye Roho Mtakatifu, siku 120 baadaye Roho Mtakatifu alishuka kwa watu hawa, na baada ya watu hawa kushuka, neno la Mungu linatuambia kwamba kwa sababu ya mateso yaliyokwisha yaliyokuwa yanaendelea na kuendelea, hawa watu walikuwa wakishikwa, wanakamatwa, wanachapwa, wanazibiwa, wakati mwingine wanavulishwa nguo, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa ndani yao, neno la Mungu linatuambia kwamba hao watu licha kwamba walipigwa sana, lakini walitoka pale wakimshangilia Mungu, wakisema kwamba imestahili sisi kupigwa kwa sababu ya jina hili. Ukisoma kile kitabu cha, nisomee kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 na ule mstari wa 12, nisomee hapo haraka haraka.
Mstari wa 12 nitasoma kama ilivyoandikwa. Nasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
Maana hakuna wokovu au hakuna msaada katika mwingine awaye yote.
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Maana hakuna jina jingine chini ya mbingu liwapasalo wanadamu kuokolewa kwalo. Endelea.
13. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
Hao watu wakiwa wanapigwa, hao watu wakiwa wanasumbuliwa, hao watu wakiwa wanateseka, lakini wanaachilia maneno haya ya ujasiri, wanasema kwamba hakuna jina jingine ambalo wanadamu wote linawapasa kuokolewa, ni jina la Yesu. Hawa watu wamepigwa vya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu walikuwa wameathiriwa na uwezo wa Mungu ndani yao. Kwa lugha nyepesi, hawakuona kumtii mwanadamu yeyote hapa duniani. Walinena habari njema ya ufalme wa Mungu, licha kwamba watu walikuwa wakiwatesa na kuwapiga. Acha nikwambie mtu wa Nengo, iko furaha kubwa sana kwenye maisha ya mtu ambaye amempokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mstari wa 13, endelea.
na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu.
Rudia mstari wa 13, rudia.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu,
na kuona kwamba hawa watu hawakuwa na elimu,
wasio na maarifa,
watu hawa walikuwa hawajawahi kwenda shule hata siku moja.
wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Hao watu wakaanza kushangaa, wakasema kwamba tabia za namna hii, raha ya namna hii, licha tumewatesa, lakini watu hawa hawachi kuzisema habari za ufalme wa Mungu. Wakatambua ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu alikuwa ameingia ndani ya maisha yao. Kwa hiyo Yesu akiingia ndani ya maisha yako, hautasumbuka kama unavyosumbuka leo, hautalia kama unavyolia leo, hautateseka kama unavyoteseka leo.
Amen. Amen.
Yesu Kristo akiingia kwenye maisha yako, yako mambo tegemea ya kwamba lazima abadilike. Na ndio maana hapa anatuambia ile 4:12 anasema maana hakuna mtu mwingine hapa duniani, hakuna jina jingine ambalo wanadamu linapaswa kuokolewa kwalo. Kuokolewa kwalo, tunapozungumzia kuokoka sio kwenda mbinguni peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumzia kuokoka sio kwenda mbinguni peke yake. Hapa duniani unaishi kwa raha, mashetani wanakuogopa, majini wanapokuona wanakukimbia, wachawi wanapokuona wanakukimbia, waganga wanapokuloga wanasema huyu mtu alogeki, kwa sababu Yesu aliyeko ndani yako yeye ni ulinzi kamili, hauhitaji jambo lolote. Maana Yesu Kristo huyo mwana wa Mungu akiingia kwenye maisha yako umepata vitu vyote unavyohitaji. Kwa hiyo tunapozungumzia wokovu, Mungu anaachilia furaha. Huo wokovu Ni kupata mambo yote unayohitaji kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Makutano, tunapozungumzia wokovu ni kupata mambo yote unayohitaji kwenye maisha yako.
Amen.
Wokovu unapokuja, heshima imekuja. Wokovu unapokuja, mali zimekuja. Wokovu unapokuja, afya imekuja. Wokovu unapokuja, mambo yote yamekuja kwenye maisha yako. Watu waliokuwa wanakudharau hawakudharau tena, kwa sababu ukimwona mtu huyu anaitwa Petro, walipoona ujasiri wao wakatambua kwamba hakika elimu, licha kwamba elimu inafanya mambo haya, lakini kumbe kwa na Yesu kunaleta maarifa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ndani ya maisha yako kunaleta ujasiri. Neno la Mungu linatuambia kwamba Mungu ana tabia kuwatoa watu kutoka jani, sehemu ya chini sana ya kudharaulika. Mungu huyu anaifanya hii kazi ya kutoka mtu mavumbini, alafu anamketisha pamoja na wakuu, yale mambo ambayo yameshindikana kwa wanadamu. Yesu akiingia kwenye maisha yako, mambo yote yanabadilika. Aliyekuwa anakudharau anaanza kukuheshimu. Aliyekuwa anaona una hekima anaanza kuiona hekima, kwa sababu neno la Mungu linatuambia kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, lakini mpumbavu ameidharau nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Wewe leo unadharaulika, wewe leo watu wanakudharau kwa sababu umemkataa Mungu, kwa sababu Mungu hajawa sehemu ya maisha yako. Lakini siku ya leo nimekuja nikwambie, yako maisha mengine yaliyo mazuri sana, ambayo ni tofauti ya maisha ambayo umewahi kuyazoea, na maisha haya yako peke yake ndani ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Lakini tukisoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza, Yesu akawa amewaandaa, Yesu akawa amewakusudia wanafunzi wake, amewakusanya kwenye mlima Mzeituni, akawaambia mambo mengi sana, na miongoni mwa mambo hayo anaambia kwamba nanyi mtapokea nguvu akisha waachilieni juu yenu Roho Mtakatifu. Baada ya kupokea hiyo nguvu, mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, makao ya Wayahudi, kwenda Uyahudi wote, kwenda Samaria, anasema mpaka miisho ya nchi. Lakini pale pale anaambia neno moja ya kwamba ninaenda zangu mbinguni kuandalia makao. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Anasema ninaenda kuandalia makao ili mimi nilipo nanyi mpate kuwepo. Kwa hiyo Yesu Kristo alipaa kwenda juu. Alipopaa kwenda juu akaenda kuandalia makao, lakini alivyoenda kuandalia makao akaambia wabaki pale wakaendelea kuhubiri Injili, na baada ya kukamilisha kuandaa makao yale, anasema kwamba nitarudi niwakaribishe. Yesu anasema atarudi awakaribishe. Yesu anasema atarudi awakaribishe. Yesu anasema atarudi awakaribishe. Nisomee kitabu cha Ufunuo sura ya 21 tuanzie mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 7. Nisomee.
21 mstari wa kwanza hadi wa 7. Soma kama ilivyoandikwa.
Twende sasa hapo.
Mstari wa kwanza. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita.
Tunaenda polepole. Anasema
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya,
kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya,
kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita.
kwa maana ile mbingu ya kwanza ambayo hii tunaiona. Pole pole hapa, nahitaji watu waelewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana hii mbingu ya kwanza ambayo sisi wanadamu tunaiona, hii mbingu ambayo ina jua kali linalosababisha kansa, hii mbingu ya kwanza ambayo inaachilia mvua zenye sumu Watu wakinywa wanapata magonjwa mbalimbali. Anasema kwa maana mbingu ya kwanza, hazungumzii makao ya Mungu, anazungumzia hii mbingu au hili anga. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Anasema kwa maana anga la kwanza, lugha nyepesi sasa, niko mahali hapa kukurahisishia mambo haya. Kwa maana anga la kwanza,
Anasema mbingu za kwanza na nchi ya kwanza
kwa maana mbingu ya kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza,
zimekwisha kupita,
hizi mbingu na nchi ambayo hii ambayo tunaikanyaga leo, ukifa inakuzika. Biblia inasema kwamba kwa maana mbingu ya kwanza ambayo ni hili anga, lakini na hii nchi ambayo siku ya leo tunaiona na kuikanyaga inatupa vumbi, tunapata magonjwa mbalimbali, tunapata bakteria ambao wako hapa ardhini. Hii mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza imekwisha kupita.
wala hapana bahari tena.
Kwenye hiyo nchi sasa anasema akaona ya kwamba mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza haipo, lakini na bahari haikuwepo tena.
Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya
Nami nikaona ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya.
ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu,
Huyo Yohana akiwa kwenye kisiwa cha Patmo, akiwa kwenye changamoto, wameamua wale watu kumtesa, wameamua wale watu kumtupa kwenye kisiwa cha Patmo cha mateso, kisiwa ambacho kilikuwa kimejaa mawe mabaya, kilikuwa kimejaa wanyama wabaya, kimejaa nyoka wakali. Watu wamemshusha mle, akaanza kuona nchi mpya ikishuka kutoka mbinguni, ikishuka duniani.
umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha.
Hebu isome vizuri kwenye mic.
Anasema umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Hii mbingu mpya ambayo, hii nchi mpya ambayo anaiona, anasema aliiona ikiwa imepambwa kama bibi harusi ambaye amewekwa tayari kwa mumewe.
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema,
Haleluya! Huyu mtu Yohana alikuwa akisikia sauti inatoka kwenye kiti cha enzi mbinguni, hii sauti ikisema,
tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu,
tazama maskani ya Mungu, au mahali ambapo Mungu anakaa ni pamoja na wanadamu. Mahali gani hapa? Penye nchi mpya ambayo imepambwa kama bibi harusi aliyewekwa tayari kwa mumewe.
naye atafanya maskani pamoja nao,
Naye huyu Mungu atafanya maskani pamoja na wanadamu.
nao watakuwa watu wake,
Hawa wanadamu watakuwa watu wake.
naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao,
Huyu Mungu yeye mwenyewe atakuwa pamoja nao.
naye atafuta kila chozi katika macho yao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mateso yote ambayo siku leo wanadamu wako wanapitia, Mungu anaandaa kuwafuta machozi. Anasema naye huyu Mungu ambaye atakuwemo ndani ya ile nchi mpya ambayo imepambwa kama bibi harusi kwa mumewe. Neno la Mungu anatuambia huyu Mungu sasa ambaye anaishi na wanadamu atafuta machozi watu wote. Haleluya. Endelea.
Wala mauti haitakuwapo tena,
Kwenye ile mbingu mpya ambayo sisi tuliokoka tunaikusudia, kufa hakumo tena.
wala maombolezo,
Kule mbinguni tunakoenda, watu ambao tumeokoka, hakuna kulia tena,
wala kilio,
wala kulia, wala kusononeka, wala kuhisi uchungu ya kwamba fulani amenitukana, ya kwamba mwanadamu fulani ameniuzi. Kwenye ile nchi mpya haya mambo hayamo ndani yake.
wala maumivu hayatakuwapo tena,
Wala kuumia hakutakuwepo tena, kwa sababu huyu shetani ambaye anatesa wanadamu, anawaletea magonjwa, anawaletea changamoto, huyu shetani kwenye ile nchi mpya ambayo Mungu anasema huyu shetani hatakuwemo tena.
bali Mungu atakuwemo kwenye ile nchi, na sisi tutamwona Mungu uso kwa uso. Mungu tutashikana naye mikono, kwa sababu atakuwemo kwenye ile nchi. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Anasema kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita,
Kwa kuwa magonjwa ambayo siku ya leo yanawatesa watu, kwa kuwa maumivu ambayo siku ya leo yanawatesa watu, hata zile njaa ambayo siku ya leo yanawatesa watu, anasema yale mambo ya kwanza, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Haleluya! Yale mambo ya kwanza ambayo yanaisumbua dunia penye ile nchi ambayo Mungu amewaandalia watu wampendao, haya mambo hayamo tena. Mungu amekusudia kufanya mambo yote yawe mapya ndani yake. Haleluya! Endelea kutusomea.
na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema,
Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema,
tazama nayafanya yote kuwa mapya.
tazama mimi Mungu nakifanya kila kitu kuwa kipya ndani yake.
Akanambia, andika ya kwamba maneno haya ni amini na kweli.
Akamwambia ya kwamba kama mtu amini, kama kuna mtu ambaye yuko mahali hapa haamini haya maneno aliyokuwa anayasema, andike ya kwamba haya maneno ni lazima tukie. Mungu amekusudia watu wake kuwapa raha. Mungu amekusudia watu wake kuwapa furaha. Mungu amekusudia akaishi na watu wake ambao wampendao. Wewe mtu wa Nengo ambaye utaokoka, yuko Mungu ambaye siku leo yuko anaukaribisha, ameenda kukuandalia makao. Baada ya kumaliza kuandaa yale makao, atakuja kutukaribisha. Wewe utaenda ukakae pamoja na Mungu, hautaona uchungu tena kwenye maisha yako, hautaona ghadhabu katika maisha yako tena. Maana kwenye ile nchi hakuna viwete, maana kwenye ile nchi hakuna viziwi, maana kwenye ile nchi hakuna vipofu, maana kwenye ile nchi hakuna tabu yoyote ambayo unaiona hii duniani. Hasa nikwambia wa mwanadamu, iko nchi ya furaha ambayo Mungu ameiandaa kwa wanadamu wake ambao wanampenda, na miongoni mwa watu hao ni wewe mwenyewe unanisikia siku ya leo. Mungu amekusudia kuiachilia furaha kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Yuko Mungu amekusudia kukupa raha kwenye maisha yako. Mungu apende kukutesa kwa sababu watu wote ambao watakataa kuingia kwenye nchi hii, Mungu anaahidi ya kwamba hao watu watashikwa wakatupwe jehanamu, na kwenye jehanamu ile watu watalia na kuomboleza milele na milele. Lakini watu ambao waliamua kumpa Yesu maisha yao wataluka na Bwana kwenye nchi ile, nchi ya furaha. Acha nikwambie leo ya kwamba iko nchi ya furaha ambayo watu hawa waliomwamini Mungu wataenda kuishi naye. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nimekuja kukwambia iko nchi ya furaha ambayo Mungu amekuandalia. Hatamani uteseke kama namna unavyoteseka leo. Mungu ameenda kutuandalia, anasema naenda kuandalia makao, na baada ya kuandaa makao nitakuja niwakaribishe. Sisi mbele za Mungu atatukaribisha, atatuambia wanangu, njoni sasa mpate raha. Wanangu, njoni sasa mpate raha, kwa maana mliteseka duniani, lakini mimi nimekusudia kuwapa raha watu walioamua kumpa Yesu maisha yao. Mungu amekusudia kuwapa raha tena, kuwapa raha tena, kuwapa raha tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninatamani nikwambie vitu vya mbinguni ambavyo utavikosa ukimwacha Yesu aingie kwenye maisha yako. Nenda kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 15 mstari ule wa 40 hadi 41. Twende.
Wa kwanza sura ya 15 ule mstari wa 40 41.
Sawa.
Nasoma kama ilivyoandikwa na Mtume Paulo.
Sawa sawa.
Kuna fahali moja ya jua na fahali nyingine ya mwezi,
Anasema iko fahali moja ya jua, lakini fahali nyingine Ya mwezi
na fahali nyingine ya nyota.
na fahali nyingine ya nyota.
Maana iko tofauti ya fahali hata kati ya nyota na nyota.
Maana hata hapa duniani tunaona kwamba hili jua lina fahali yake, nao mwezi una fahali yake, nazo nyota zina fahali yake.
Kadhalika na kiama ya watu
Kadhalika na kiama ya watu au Mungu kuja kuchukua watu wake. Tende
upandwa katika uharibifu,
ufanyeje?
Upandwa katika uharibifu,
Hupandwa katika uharibifu,
ufufuliwa katika kutokuharibika,
hufufuliwa katika kuharibika,
upandwa katika aibu,
pandwa katika aibu,
ufufuliwa katika fahali,
hufufuliwa katika fahari,
upandwa katika udhaifu,
hupandwa katika udhaifu,
ufufuliwa katika nguvu,
hufufuliwa katika nguvu.
upandwa mwili wa asili, ufufuliwa mwili wa roho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ewe mtu wa Nengo, acha nikwambie siri hii. Hii mili ambayo siku ya leo tunayo kwenye ile nchi mpya, kwenye ile mbingu mpya, kwenye yale maskani ya Mungu, haututakuwa na mili hii, mili ya kuhisi njaa, mili ya kuhisi kiu, mili ya kuhisi mambo mbalimbali. Hatutakuwa na mili hii. Mungu amekusudia kutupa mili mipya ambayo tutakuwepo nayo huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia neno hili ya kwamba ukikosa kwenda mbinguni utakuwa umekosa mambo mazuri mno ambayo hujawahi kuiona kwenye maisha yako. Mungu amekusudia wanadamu wote walioko hapa duniani wafikirie toba, wamwamini yeye. Wakimwamini yeye, yale maskani ambayo Mungu ameenda kuandalia na ile raha ambayo Mungu ameenda kuiandaa, baadaye hiyo raha Mungu anakuja kuishusha kwa wale watu wanaomwamini yeye, watu wanaomwamini Mungu. Iko furaha Mungu amekusudia kuiachilia, na wale watu ambao wamekubali kumtii, na wale watu ambao wamekubali kumwamini Yesu, maisha yao yatabadilika, hawatabaki kama walivyo, mambo yao yote yanaenda kwa mapya.
Amen.
Acha nikudokeze siri moja kwenye ile nchi mpya ambayo tunaenda watakatifu, kwenye ile nchi mpya ambayo tunaenda watakatifu, aliyokuwa anaiona Yohana ikishuka kutoka mbinguni, hii nchi mpya ilikuwa imejaa malumalu, hii nchi mpya ilikuwa imejaa dhahabu, hii nchi mpya ilikuwa iking'aa na kumelemeta. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kwenye nchi mpya hakuna haja ya kuwa na jua, alafu kwenye nchi mpya hakuna haja ya kuwa na mwezi, alafu kwenye nchi mpya hakuna haja ya kuwa na nyota. Kwenye nchi mpya Mungu mwenyewe anasema atakuwa ni nuru kwenye ile nchi mpya. Maana yake hakutakuwa na haja ya kuomba jambo lolote. Mungu mwenyewe atakuwa hilo jambo ambalo unalihitaji kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wanaitaka nchi mpya? Wangapi wanaitaka nchi mpya? Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame watote. Fumba macho hapo ulipo. Fumba macho hapo ulipo. Fumba macho hapo ulipo. Alafu sikiliza maneno haya ninayokuambia siku ya leo. Furaha hii ambayo nimeielezea mahali hapa, ambayo Mungu amekusudia kuwapa watu wake, ni watu peke yake walioamua kumpa Yesu maisha yake. Watu ambao hawakuyapenda maisha yao wakiwa hapa duniani, waliamua kumpa Yesu maisha yao, ndio amekusudia kuwapa raha hii ambayo nimeinena siku ya leo. Acha nikwambie mtu, ukiwa umefumba macho yako, ukiwa umeinamisha kichwa chako, wewe fumba macho yako. Mungu amekusudia kuwapa hii raha watu ambao waliamua kumpa Yesu maisha yao. Kwa hiyo sasa, mtu ambaye anasema siku ya leo hiyo raha uliyoielezea Nataka aingie kwenye maisha yangu, naomba anyoshe mkono hivi juu. Nyosha mkono.